Inaarifiwa kuwa wafugaji hao walisikia tu milio ya risasi walipokuwa malishoni. Punde si punde, mifugo 900 ilitoweka. Katika purukushani hiyo, vijana 7 walipigwa risasi na kuuawa papo hapo, wengine 5 wakisalia kuuguza majeraha ya risasi tumboni, miguuni na mikononi, mmoja wao akiwa mwana wa chifu na mwingine akiwa polisi wa akiba. Viongozi wa eneo hilo wameilaumu serikali kwa kukosa kudhibiti visa vya mavamizi ya mara kwa mara katika eneo hilo.
There has been prior notice of an impending attack, and unfortunately and regrettably, before this cruel incident happened, the security apparatus were briefed accordingly, and no serious action or intervention was taken to prevent this.
It was so shocking that the security apparatus on the ground were even denying the incident as late as around 9. Well, the information reached us at around 6 in the morning. So that confirms the lack of seriousness.
Hata hivyo, maafisa wa usalama wameshaanza operesheni katika barabara ya Laisamis kuelekea Isiolo, ambapo ndege ya polisi pia inazunguka angani na kushika doria wakiwasaka waliosababisha maafa hayo. Uvamizi huo unakisiwa kusababishwa na uhaba wa maji na lishe kwa mifugo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.